Nguvu ya upendo katika kuinuka kwa waokozi, na pati ya pili ambayo kama pati ya tatu tunaweza kujifunza kwa habari ya kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Kitabu cha Mathayo 22:36 hadi 39, Yesu alikuwa anaongelea kwa habari ya amri kuu mbili, akasema kwamba amri ya kwanza ni hii: mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Kitabu cha Marko anasema kitu kwa mali zako zote, na pia akasema kwamba jambo la amri ya pili ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwenye andiko hilo la Mathayo 22:36 hadi 39, Mungu alisaidia nikaona kitu kimoja hapo kwamba kuna kama dimensions mbalimbali za upendo. Dimension ya kwanza na kuu kabisa ni upendo wetu kwa Mungu. Dimension ya pili ni kujipenda wewe, na dimension ya tatu ni kuwapenda jirani, kumpenda jirani. Kwenye hiyo Mathayo 22:37 hadi 39, Mungu alisaidia kuona kwamba kuna dimension kama tatu kubwa za upendo. Ya kwanza ni kumpenda Mungu, our love for God. Ya pili ni kumpenda mimi binafsi, kumpenda, kujipenda, self love, so selfish. Kuna tofauti kati ya self na selfish. Selfish ni ubinafsi, self ni kujipenda mwenyewe. Hauwezi ukatoa usichonacho. Petro anasema kwamba nilichonacho ndicho nikupacho. Hauwezi ukampenda jirani kama wewe hauna upendo. Na moja upendo wa kwanza kabisa katika hiyo slide anasema kwamba kujipenda mwenyewe, mpende jirani kama nafsi yako. Sasa kama mwenyewe unajichukia, hauwezi ukaonyesha upendo. Maana Yesu anatusaidia kutupa amri mpya kwamba tuwapende majirani au ndugu kama yeye alivyotupenda, sababu kabisa yamkini ni upendo huu wa binafsi unaweza kupata changamoto. Kwa hiyo dimension ya pili ni kujipenda, ambayo ni self, so selfish, self love, upendo wa kwako mwenyewe. Na jambo la tatu ni upendo kwa jirani. Sasa kwenye kumpenda Mungu, natamani tupate nafasi sasa tujifunze kwa habari ya nini maana ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo kwenye somo letu la kumpenda Mungu tuna mambo makuu matatu, kama sio matatu ni mawili makuu. Cha kwanza, nini maana ya kumpenda Mungu? Jambo la pili, faida za kumpenda Mungu. Na mambo kuu mawili hayo kwenye somo langu hili, somo la kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Na mambo kuu mawili tunajifunza. Cha kwanza, nini maana ya kumpenda Mungu? Tutakuwa na maana kama tatu za kumpenda Mungu. Jambo la pili, faida za kumpenda Mungu. Kwa nini tunapaswa kumpenda Mungu? Angalie hivi, unajua upendo wa Mungu kwetu hauna shida yoyote, yaani uko kamili kabisa, ila sisi kuweza kurudisha ule upendo kwa Mungu, hapo inapoanza jambo lingine tena. Yaani Mungu alitupenda, na maandiko yanaonyesha kabisa kwa habari ya upendo wa Mungu ulivyokuwa mwingi sana, upendo wa Mungu ulivyokuwa mkuu sana. Kwa hiyo tukiangalia upendo, upendo wa Mungu kwenda kwa mwanadamu uko 100% umekamilika. Ni kwamba mnakamilishwa katika pendo. Kwa upendo wa Mungu umekamilika, kwa yani upendo wa Mungu umeshakamilika kabisa. Lakini sasa huyu mtu aliyependwa naye inabidi ajifunze namna ya kumpenda yule aliyempenda. Kumpenda Mungu ni namna mojawapo ambayo unaonyesha kwamba umeuelewa upendo wa Mungu. Tutaona huko mbele nini maana kumpenda Mungu. Maana sisi kwa kuwa Mungu alishatupenda, ule upendo wake Mungu kwetu sisi hapa umeshakamilika, wala hauna madoa, hauna mapungufu yoyote. Ila je, sisi tunaweza tukauonyesha upendo wetu kwa Mungu? Na nini maana sasa ya kumpenda Mungu? Yaani kama Mungu ameshatupenda mpaka akamtoa Yesu kwa ajili yetu, akafa msalabani, yote hayo amefanya kwa ajili yetu sisi hapa. Je, namna gani sasa sisi tunaweza tukampenda Mungu? Sisi kama watu ambao tumeonyeshewa huu upendo, namna gani ambavyo sisi tunaweza pia tukampenda Mungu? Kwa namna tuelewe kumpenda Mungu ni nini. Niliwaambia kumpenda Mungu sio kuimba Yesu nakupenda. Najua tumeimba hapa Yesu nakupenda umali yangu anasa dhambi sitaki kwangu. Yes, tunampenda, lakini je, Kumpenda Mungu maana yake ni nini? Kumpenda Mungu sio kusema unampenda Mungu. Kumpenda Mungu sio kusema unampenda Mungu. Kumpenda Mungu ni nini? Unaposema kwamba nampenda Mungu, nini maana ya kumpenda Mungu? Na Dr. Myles Munroe akasema kwamba maana isipojulikana matumizi mabaya hayakwepeki. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba unampenda Mungu, kumbe kihalisia unaweza ukasema unampenda Mungu ila haumpendi Mungu. Ni ile tu unataka watu waone kwamba unampenda Mungu. Unajua ile tuna ile salamu wapenda. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Godwin Jeremia, anatokea ABC Global Gongo la Mboto, nimeokoka na nampenda Yesu. Imekuwa kama salamu, lakini ukweli tukiangalia ni kweli unampenda Mungu? Eh? I love Jesus. Kwa watu baadhi ambao mpaka kwenye ile DP yao wameandika I love Jesus. Eh? Au mtu ameandika kabisa I love Jesus. Haitoshi kusema tu nampenda Mungu. Kuna namna ambavyo unaweza ukafanya vitu vikuonyeshe kweli unampenda Mungu. Au unaposema unampenda Mungu inakuwa ina maana gani au inaashiria nini? Nini maana ya kumpenda Mungu? Nataka tuelewe hili jambo kiasi kwamba uwe na uhakika kabisa kweli moyoni mwako ya kwamba unampenda. Yaani ujipime mwenyewe. Kwa hapa tunaweza kutoa mtihani wa ujielewe mwenyewe. Hivi kweli mimi nampenda Mungu? We, nampenda Mungu kweli mimi? Eh? Maana kumpenda Mungu sio kudai umeokoka tu. Na nikushangaze, naweza kama umeokoka vizuri kabisa. Sababu kuokoka ni kupokea upendo wa Mungu kwako. Lakini kumpenda Mungu ni swala binafsi la kuanza kucultivate, kujifunza namna ya kurudisha upendo kwa Mungu. Unapookoka unaupokea upendo wa Mungu kwako. Ila kumpenda Mungu ni jambo lingine ambalo inabidi uanze kujifunza namna ya kumpenda Mungu au unampendaje Mungu. Sasa bila kuendelea zaidi sana, niende kwenye maana ya kwanza. Kwa hapo andika maana ya kwanza kwa herufi kubwa kabisa, andika maana ya kwanza. Maana ya kwanza. Nini maana ya kumpenda Mungu? Maana ya kwanza ya kumpenda Mungu ni kulishika na kuliishi neno lake. Maana ya kwanza ya kumpenda Mungu ni kulishika na kuliishi neno lake. Unaposema unampenda Mungu, maana yake kwamba unapaswa kuliishi na kulishika neno lake. Kuliishi na kulishika neno lake. Kumpenda Mungu ni kuliishi na kulishika neno lake. Kitabu cha Yohana 14:21, Yohana 14:21, Bwana Yesu mwenyewe alikuwa akiongea haya maneno. Yohana 14:21 anasema hivi, mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu akinipenda. Okay. Kumbe ukitaka kunionyesha mtu anayempenda Mungu, takuonyesha mtu ambaye amelishika neno lake. Takuonyesha mtu ambaye afanyaje? Amelishika neno. Sio amekalili, sio ana maandiko mengi, sio ana notes nyingi, amelishika neno. Unajua tumekuwa na watu wengi siku hizi ambao mfano Mungu ametupa neema ABC, kuna maarifa mengi sana. Kwa wiki nzima ukiangalia video za baba mtandaoni, ukiangalia masomo ambayo unasoma mwenyewe unatumiwa, ni masomo mengi. Lakini je, unaweza kuwa na notes nyingi ila bado haujafika sehemu umelishika neno. Nini maana ya kulishika neno? Hebu andika hapo. Nini maana ya kulishika neno? Nini maana ya kulishika neno? Unajua neno la Mungu liko hai. Unapolishika neno ni maana yake kama vile unamshika mtu. Neno ni kiumbe hai rohoni ambaye kabisa ukamshika akakuletea aina fulani ya matokeo. Maana kulishika neno ni kuliangalia neno, ni kulizingatia neno, ni kuliangalia neno, kulizingatia neno, ni kulifuatia neno mpaka limeleta matokeo kwenye maisha yako. Ni kuliangalia, kulizingatia, yani kuto kutoa focus yako hapo mpaka hilo neno limeleta matokeo kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, mnapokuja kanisani natamani tutoke kuwa washirika ambao wanakuja kujifunza neno la Mungu. Tufike mahali ambapo ni washirika ambao wanalichukua neno, wanaliangalia neno, wanalizingatia neno, wanalifuatilia neno mpaka limezaa matokeo.
Ukiambiwa kwa habari ya kwamba Mungu anaweza kukupatia kibali, okay, kumbe Mungu anaweza kunipa kibali. Hilo neno baada ya kulipokea unapaswa ukae nalo, ulishike, maana unaliendelea kulitafakari, unaangalia kutenda. Ndio hapo sema kwenye Yoshua 1:8. Yoshua 1:8, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyaangalie kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, ukitafakari mchana na usiku. Maana yake kwamba kule kuangalia kutenda sawasawa na yote ambayo yameandikwa ndo kulishika. Yaani kama neno limekwambia kwamba ufanye jambo fulani, na nikisema neno la Mungu limesema, maana yake hapa, unajua Mungu husema na sisi kwa njia ya neno, si sawa? Sasa neno maana yake inaweza kaja kwa njia tofauti tofauti. Kwa mfano, ninapofundisha wakati huu ni Mungu anasema na wewe. Ukiangalia tu kinafanya pale Biblia yako amesema anaongea, no. Ni Mungu anasema na wewe. Biblia inasema kwamba na masikio yako yatasikia sauti nyuma ya nini? Ya neno. I can tell you for sure, mawazo mengi ya kimungu huwa yanapatikana wakati unasikiliza neno la Mungu. Wakati unafanya Bible study. Pastor, Mungu anasemaje na mimi? Mungu huwa anasema na wewe ule wakati umekaa chini unasikia neno la Mungu kwa njia ya audio, umekaa unaangalia video, umekaa unasoma mwenyewe Biblia yako, unatafakari. Huo ndo muda Mungu anasema na wewe. Nakumbuka nikiwa sekondari form 6, nikiwa nipo ibadani, somo lilikuwa nafundisha pale mbele, nilikuwa nimetega masikio yangu kumsikiza mchungaji, ila nikashangaa ndani mwangu napokea maelekezo ya namna ya kusoma somo la hesabu. Mimi nisoma PCM. Nikapokea maelekezo nianze kufanya nini kwenye hesabu ili nihakikishe kwamba napata matokeo mazuri. Maelekezo ambayo nilipokea siku ile ni kwamba nianze kuhakikisha kwamba kila siku nafanya test au yale maswali ya pepa kabisa. Yaani kila siku mimi hapa nianze kufanya maswali ya pepa. Hapo ipo ibadani, nimekaa ibadani. Nimekaa ibadani kabisa. Ila nilichosikia ndani mwangu muda huo neno la Mungu linafundishwa, nikasikia kwa habari ya kwamba nikae chini nianze kufanya maswali ya hesabu. Okay. Nikatoka pale kuanzia Jumatatu yake nikachukulia kazi kile ambacho nimekisikia. Nilipoanza kufanyia kazi, naweza kutoa ushuhuda kwamba katika ule mkoa niliokuwa nasoma, mimi nisoma shule ya Tabora Boys. Pale Tabora hakuna mtu ambaye alikuwa ananiweza kihesabu, ananikaribia kihesabu sababu ya maelekezo ambayo niliyapokea. Darasa zima ambalo nilisoma nao, ukiza mtu yote ambaye ananifahamu mimi atakwambia kwamba kwenye hesabu Tabora Boys hakuna aliyekuwa anamfikia Ebeneza Chaula. Cha pili, tukaenda kwenye mkoa form 5 mock, nilikuwa wa kwanza. Sema hapa ni mkoa, sipige makofi, ngoja kwanza. Hapa ni mkoa. Tukaenda kwenye kanda ya kule, kanda ya ziwa ile, sijui Tabora, sijui Shinyanga ni nini, bado nikaongoza. Sababu ya maelekezo tu mafupi ambayo niliyapata muda mchungaji akawa anahubiri neno la Mungu. Kwa kuna mwingine hapa ambaye anaweza kuwa tunahubiri neno la Mungu kuhusu kumpenda Mungu, akasikia ndani mwake wazo la kibiashara. Ile wazo unalolisikia ndio hilo hilo kilifanyia kazi, Mungu anaenda kutoa kabisa kwenye uteka wa maisha yako muda mrefu sana. Ndio maana unaposikia neno la Mungu usichukulie kama poa. Ukuta mtu mwingine ameplay audio, hata akili yake haipo kwenye audio, mkuta mda anapika. Yaani hata hazingatii kusikia. Unaweza kuwa kweli unapika, lakini moyo wako upo unasikiliza kile ambacho kinaplay kwenye audio. Sasa mwingine ana play audio, muda huo anaosha vyombo, anafanya nini? Yaani akili yake haijakaa kusikiliza lile neno kwa umakini. Basi kwamba adharaulie neno atapata madhara. Kila ambaye anadharau neno, unajua neno la Mungu ni mtu hai kabisa. Ukilidharau unajua kabisa huyu mtu alizingatii. Kulishika neno maana ni kuchukulia kwa maana, yani kulizingatia kiasi kwamba unajua kabisa kama ni Mungu amesema na mimi hapa naenda kufanyia kazi. Hata kama Mungu amesema na wewe hakifanani. Wakati mwingine maelekezo ya Mungu, hiyo unajua Mungu huwa hatuelekezi tunavyojisikia sisi. Mungu huwa anatuelekeza kwa kadiri ya mapenzi yake yeye. Kila maelekezo ya Mungu ambayo anakupatia kupitia neno lake ni kwa ajili ya mapenzi yake yeye. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja kwako, jua kabisa hapa kuna mapenzi ya Mungu ambayo yanaenda na hili neno. Ndivyo litakavyokuwa neno langu nilitumalo mimi, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu yote. Yaani Mungu yupo committed neno lake ambalo alituma kwako lisimrudie bure, litimize mapenzi yake yote. Ila sisi hapa hatuna ile commitment ya kulishika neno mpaka lizae matokeo. Mimi huwa nawapenda washirika wa Winners, wana jambo fulani zuri ambalo sisi kama washirika hapa tujifunze. Wale watu wakisikia ufunuo fulani mchungaji wao amewafundisha Bishop Oyedepo, huwa wanaukamata, wanauishi mpaka wameona wamezaa matokeo.
Yaani sio kwamba unajifunza leo afu unaweka pembeni. No, no, no. Akijifunza neno, ataliatamia lile neno, ataendelea kuliombea, ataendelea kutafakari mpaka kisha lile neno ambalo amelisikia limeleta aina fulani ya matokeo, aina fulani ya kitu kimezaliwa kwa sababu ile neno ambalo amelisikia. Nimepata shuhuda nyingi sana kwa habari ya Yesu kujifunza kwa habari ya nguvu ya rehema. Watu wengi wanasema kwamba wanasikia ile audio wanapata shuhuda. Juzi mtu mmoja akasikiza ile audio ya nguvu ya rehema, alikuwa amekaa kama miezi miwili ni mfanyabiashara zile biashara za online, hajapata wateja. Amesikia ile somo, kesho yake akapata wateja. Alielewa maana ya rehema za Mungu zinazofanya kwenye maisha yake. Sasa ni mangapi ambayo Mungu anasema na sisi ila tunachukulia kama masomo, tunaacha kwenye manotisi yetu, kwenye mavitabu yetu. Ndio maana walokole wengi siku hizi wamekuwa ni watu ambao wana notes nyingi nzuri ambazo hata mwenyewe ukiweza kuzisoma sema kweli hizi notes zinaweza kumbadilisha mtu. Lakini yeye mwenyewe hana matokeo yanayofanania kile ambacho amekiandika kwenye daftari lake. Watu wawili anasikia ushuhuda, mtu anatoa ushuhuda pale, ushuhuda tu anasema hivi: Bwana asifiwe, namshukuru Mungu na miaka 50 nilikuwa sina mtoto. Niliposikia mchungaji amesema kwa habari ya habari za jinsi ambavyo Sara alipata mtoto akiwa na miaka 90, nikamwamini Mungu kwenye hilo neno. Leo hii Bwana amesaidia nami nipata mtoto. Haleluya, amen. Alisikia ushuhuda wa neno mchungaji anafundisha, akasema kama kweli Mungu anaweza kumfanyia Sara akiwa na miaka 90 akapata mtoto, mimi na miaka yangu ya 50 naweza. Akalishika hilo neno, anakiri, anakiri, anakiri mpaka na yeye pia anapata mtoto wake. Ndivyo hivyo ambavyo unaweza kusikia neno fulani, unapaswa kulishika hilo neno kivipi? Unalichukua kama la kwako, unaanza kulifuatilia mpaka lizalishe aina fulani ya matokeo. Bwana akupe hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Uwe ni mtu ambaye hautasikia tu neno bali utasikia na kulishika kwa jina la Yesu. Mtu akinipenda atalishika nini? Neno langu. Anasema kwamba mimi na Baba tutakuja na kujidhihirisha kwake. Kwa kuna aina fulani ya udhihirisho wa Mungu hatuwezi kuiona kama hatujampenda na kulishika neno lake, kulizingatia ni nini ambacho Mungu anasema na sisi. Sasa hebu niangalie hapa. Maana rahisi tu ya kusema kumpenda Mungu ni kwenye hiyo kushika na kulishi neno lake ni kutii. Nisikilize. Kulishika na kulishi neno lake, maana rahisi ni kumtii Mungu. Kulishika na kuliishi neno lake, maana rahisi ni kumtii Mungu. Hauwezi kusema unampenda Mungu afu bado haujaanza kumtii. Kutii maelekezo yake, kutii anachokuambia kwa neno, kutii sauti yake, kutii anachokufundisha. Na nikwambia kwamba kuna aina mbili za utii. Kuna utii wa papo kwa hapo na kuna utii uliochelewa. Andika hapo kwenye daftari lako. Aina mbili kuu za utii. Najua wengi tunamtii Mungu, lakini kuna utii wa aina mbili. Kuna utii uliochelewa na kuna utii wa papo kwa hapo. Kumpenda Mungu ni kuliishi na kulishika neno lake. Tunaposema kuliishi na kulishika neno ni kumtii Mungu. Tunaposema kumtii Mungu kuna aina mbili za utii. Utii wa papo kwa hapo, prompt obedience, na utii uliochelewesha, delayed obedience. Na nikwambie kwamba hii delayed obedience ni sawa sawa tu na utii ambao haujafikia malengo, sababu kuna baadhi ya maelekezo ambayo Mungu akikupatia anakuhitaji umtii papo kwa hapo. Haya mazingira hayafanani. Ibrahimu usiku wa manane Mungu amemtokea, amwambia unipatie mwanao Isaka kama sadaka. Ilikuwa ni saa 8 usiku. Alfajiri Ibrahimu anaamka, anamwambia twende mwanangu. Akachukua watu wake wawili alfajiri. Ameambiwa usiku wa saa 8, alfajiri anamtii Mungu, anamchukua mwanae, anaenda naye kwenye mlima ambao Mungu atamuonyesha. Ni wangapi ambao ni watii wa namna hiyo kwa Roho Mtakatifu? Na nikisema mtii, maana yake unajua, cha kwanza Mungu huwa anasema na sisi kwa njia ya neno. Andika hapo. Mungu huwa anasema na sisi kwa njia ya neno lake. Jambo la kwanza, Mungu huwa anasema na sisi kwa njia ya neno lake. Kwa hiyo unapopata neno la Mungu lolote lile, unapaswa kulitii papo kwa hapo. Neno limekwambia uache aina fulani ya mwenendo, unapaswa kuacha papo kwa hapo. Neno limekwambia uache aina fulani ya tabia, aina fulani. Leo tumejifunza habari ya kuenenda katika upendo. Okay, kuanzia hapo ulipojifunza unaanza kuenenda katika upendo. Utii wa papo kwa hapo kwa neno. Jambo la pili, utii kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwenye utii kuna utii uliochelewa na kuna utii wa papo kwa hapo. Lakini kwenye kutii kwako unatii nini? Unamtii neno la Mungu Alafu pia unatii sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema, Waebrania 3:11 hadi 13, inasema kwamba msifanye mioyo yenu kuwa mgumu msikiapo sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaongeaga. Na moja namna ambavyo Roho Mtakatifu anaongea ni kwa ule ushuhuda wa ndani. Ni kipi ambacho unakipata ndani mwako anachokushuhudia? Roho Mtakatifu anaongea. Sasa akiongea na wewe, anaweza asikuambie kitu ambacho labda kipo kama kwenye neno, mfano labda ambavyo kipo kwenye neno vile vile, ila ukikifuatia kile ambacho amekwambia kinafanania maelekezo ambayo yapo kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Sawa? Kwa hiyo sauti ya Roho Mtakatifu pia huwa inakuja na maelekezo fulani, inakuja na aina fulani ya kitu ambacho unataka ukifanye ili kuletea inafanya matokeo. Itakuwa mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa nini? Kwa bidii kutunza kuyafanya yale yote niagizayo leo hii, ndipo Bwana Mungu wako atakapokubariki, atakufanya kuwa juu ya mataifa, baraka hizo zitakujia kukupata. Lakini yote imeanza kwa nini? Kwa kusikiza sauti. Hiyo ni Torati 28:1. Torati 28:1. Sauti ya Mungu ni halisia. Mungu huwa anaongea, washirika wangu, niwaambie ukweli. Mungu huwa anasema. Na usiniambie namsikiaje Mungu. Moja ya njia ya kumsikia Mungu ni kwa mawazo yako. Moja ya njia ya kumsikia Mungu ni kwenye mawazo ambayo unayawaza. Yale yale mawazo ambayo unayawaza, Mungu huwa anatumia hayo kusema na wewe, anatumia hayo kukupa maelekezo, anatumia hayo kukupa njia ya kuifanya. Nitakufundisha na kukuonyesha njia, nitakushauri jicho langu likitazama. Namna ambayo Mungu anatushauri ni kwa njia ya mawazo yetu. Unakuta unaomba, baada ya kuomba ukapokea kawazo fulani. Kale kawazo ambacho umekapokea ndio Mungu amekupa njia kwenye ambapo unamuomba. Labda unaomba kwa habari ya jambo fulani ambalo unatamani Mungu akutokezee msaada wa kiuchumi. Unapoomba, baada ya maombi ukasikia kumtafuta mtu fulani, mtafute huyo mtu, msalimie. Yaani wewe enda kumsalimia, hata kama uelewi unamsalimia kwa sababu gani, wewe msalimie tu. Kumbe kwenye kumsalimia mwambie, Antoni, kumbe upo ndugu yangu. I say, nimekumisi bwana. Hebu wewe nikokeke kidogo, hata hela kidogo ya soda. Hela ya soda amekutumia 100,000. Ilikuwaje? Afu kumbe muda huo wewe uko unahitaji wa fedha fulani. Nakumbuka juzi wiki hii nitoka kwenye maombi, nilikuwa nahitaji hela fulani hivi. Kaambia Bwana nisaidie, nisaidie. Unajua mchungaji anamwamini Mungu kuweza kutimiza mahitaji yake. Na maana sasa kwamba nimewapandia vitu vya rohoni na nyinyi mtulie vya mwilini. Sasa namwamini Mungu, ndio kwenye maombi nikasikia kumpigia simu profesa wangu fulani. Kapigia, "Hello prof, habari? Na jambo fulani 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 ajenda vizuri, naomba nisaidie kuliangalia." Okay, sawa sawa. Nikakata hata simu. Baada ya muda akanipigia simu, bwana, nina kazi fulani, inabidi nikupatie unisaidie kufanya. Yaani mimi nimempigia simu, kumbe mdau nimempigia simu ndo alikuwa anatafuta mtu wa kufanya kazi fulani. Kwa hiyo maelekezo ambayo unayatii, kila maelekezo ambayo Mungu akupatia ukiyatii, kuna matokeo ambayo utayaona mbele. Na yale matokeo yanaweza kuwa ni ya papo kwa hapo au hata sio kwa papo kwa hapo, lakini jua kabisa kama umemtii Mungu kuna kitu kinatokea. One day I tell you kwamba mimi Mungu kunisaidia kufanyia kuwa mchungaji, kuna dealings ambazo Roho Mtakatifu alifanya na mimi sirini. Nilipokuwa namtii sirini Roho Mtakatifu ambapo hamnioni, ndio leo hii nimesimama mbele kama mchungaji. Kila mtu mahali hapa kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu huwa anadili na wewe. Vile ambavyo Roho Mtakatifu anadili na wewe sirini ambapo hakuna anayekuona, ule utii ambao hamna anayeuona, mbingu huwa inauzingatia sana. Ule utii mdogo wa kumtii Mungu, kujilinda mbali na dhambi, mtu hakuoni. Ule utii huo huo mdogo, mbingu huwa inazingatia mno. Na Mungu hapo kuona utii wako, Mungu huwa anawaliwati watu wake. Kwa hiyo sauti ya Roho Mtakatifu itakupa maelekezo fulani ambayo ni madogo. Labda Antoni, anza biashara fulani. Sasa ukijiangalia mwenyewe sema hivi, Mungu, mimi ni mwanafunzi, naanzaje hii biashara? Lakini imradi umesikia ni sauti ndani mwako, umepokea wazo ndani mwako, anza kufanyia kazi. Nakumbuka kipindi tumeanza kanisa letu, hapa mbele hapakuwa hivi. Sinakumbuka wale washirika wangu tulianza kanisa hili hapa. Hapa mbele hapakuwa hivi. Siku hiyo mtoto maombi, namuomba Mungu kwa habari ya kanisa, naomba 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 naomba. Namaliza maombi nikapata kama picha kwamba hapa mbele kwa nini tusitafute bango, tukaweka bango fulani, pakawa pana taa zinawakawaka, pakawa pembeni kama vile kuna mapazia rangi ambayo niliona mimi ni nyeusi. Baada ya maombi, watu wa Mungu, unapomuomba Mungu hakikisha pembeni yako na ka notebook Una daftari lako pembeni. Kwa sababu gani? Unaweza ukapokea wazo ambalo likabadilisha maisha yako kupitia hayo hayo maombi. Mtu hajanielewa bado. Utii kwa Roho Mtakatifu ni kuwa na uwezo kuamini kwamba ninapoingia kumwomba Mungu anaweza akasema na mimi jambo, kwa naandaa kabisa notebook yangu pembeni tayari kwa ajili ya kuandika chochote ambacho atasema na mimi. Asiposema okay good, naendelea. Ila akisema naandika, nachukulia, nafanyia kazi. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, nenda nayo desire ya kumsikiliza Mungu. Kitu gani ambacho Mungu anataka kuniambia. Sasa unapomuomba Mungu, usiombe kama kuomba tu. Omba huku moyo wako upo attention, Mungu anasema na mimi nini? Ananipa mawazo gani? Kila wazo unalolipokea baada ya maombi, hilo wazo ni Mungu amekupa njia ya kufanya. Kila wazo unalolipokea baada ya maombi, umemwomba Mungu kwa habari ya jambo fulani muda mrefu. Lile wazo ambalo unalisikia ndani mwako, pale tu umemaliza maombi, lile wazo unalosikia ndani mwako, huyo ni Mungu anakupa njia ya kufanya. Kalifanyie kazi. Sasa kabisa lisio limekamilika kwa ukubwa wake, ila kaanze kufanyia kazi. Kwa hiyo utii kwa Mungu inapaswa uwe utii kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Na hii sauti huwa tunaisikia kwa njia ya mawazo. Unapata kama picha fulani ndani mwako ya kufanya jambo. Imagine jambo ambalo ni safi. Hebu fungua Wafilipi 4:8 kuonyesha mawazo yako. Mtu mwingine anafikiri labda ni mawazo yako. Sio mawazo yako kabisa. Baadhi ya mawazo ambayo tunayapata ni Mungu anasema na sisi, ila kwa kutokujua tunajua ni mawazo yetu labda. Kumbe ni Mungu amesema na sisi. Hebu kama fikiria ile wazo la kumpigia huyo ndugu yangu. Labda unaweza fikiria labda ni mimi najisikia kumpigia. Sio kujisikia, ni Mungu anajisikia kupitia wewe. Biblia inasema kwamba kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Maana Mungu akiwa ndani mwako kuna inafanya kutaka, aya fulani ya kusema kutenda inatokana na Mungu kwa ndani mwako. Wafilipi 4:8 anasemaje?
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Hatimaye, ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Yote haya ukiona umepokea mawazo ya namna hii, ujue ni mawazo ambayo Mungu ameachilia ndani mwako. Kayafanyie kazi. Mungu anakupa mawazo ukaanzisha biashara fulani mama, ambacho ukiangalia mfukoni mwako hauna mtaji. Ila ndio Mungu amekupa hilo wazo. Sawa? Aba anakuambia uende sehemu ukasimame, kama labda ukaweke kibanda chako pale, ukaende kama meza yako pale uanze kuuza. Ile meza unaweza usielewe muda huo, lakini kama ni Mungu amekupatia hilo wazo, kaifanyie kazi. Hata kama uelewe utafanya fanyaje, ongea na watu, washirikishe watu wazo wako, Mungu atakupatia njia. Sasa kwa mfano, nakumbuka muda fulani mimi mama yangu ni mfanya biashara. Mama alipokea wazo la kuweka meza CCM pale. CCM ni ofisi za CCM za mkoa wa Dodoma, kwa nje palikuwa wameweka wafanyabiashara mbalimbali. Mama akapokea wazo aende kuweka pale meza ya kuuza mashati ya CCM, sijui kama beji kama hizi, scarf kama hizi, vitu hivyo, auze vitu kama hivyo. Ile wazo hata alipokea kipindi hicho halikuwa na ukubwa namna ile, lakini sababu ni mawazo ambayo Mungu aliachia ndani moyo wake, alipotendea kazi. Ninavyoongea saizi mama ana duka kubwa, anapokea oda nyingi za haya ambayo alianzisha kwa meza mbele ya watu kwenye jua. Fikiria unasema, afu mama ana biashara yake, alikuwa ana duka lingine sehemu, akaacha ile duka akaenda kuuza kwenye meza ambayo anachoma juani. Kwa Mungu atakupa wazo ambalo kwa kuanzia kama vile ni dogo. Ndio Biblia inasema kwamba ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini huo mwisho wako kwa kuwa ni Mungu ameanzisha hilo jambo utaongezeka sana. Kila ambacho Mungu akupatia kwa mwanzo ile kikaonekana kidogo sana, ila mama alipochukua hatua kutekeleza ile wazo la kuanza kuuza mbele ya watu, Unajua wakati mwingine mtu anaweza kwa Mungu akupa wazo ambalo ni kama vile anakudhalilisha. Mimi na degree yangu. Mtu ameanza chuo hajapata kazi bado, Mungu amempa wazo akaanzisha biashara fulani. Mimi na degree yangu nikae nianze kuuza mitumba. Ah, hapana. Siwezi. Na degree yangu kabisa na diploma yangu. Wewe bwana. Kama Mungu ameachilia wazo ndani mwako, tendea kazi. Kumbe Mungu anataka kwenye ile kazi ambayo unataka kufanya kwenye kuanza kuuza kile kitu, akukutanishe na mtu fulani ambaye atakufungulia mlango fulani.
Amen.
Kwa hiyo unapotii jambo la kwanza linafungulia vitu vingi. Ibrahimu alipomtii Mungu kwenda kutafuta ule mlima, cha kwanza Mungu akamwonyesha mlima.
Cha pili, alipopatia ule mlima, alipofika ule mlima, Mungu akamtokezea mwanakondoo. Kwa hiyo maelekezo yote ambayo unapewa, unapokuwa mwaminifu kwa maelekezo, Mungu anakuwa anakuamini kwa mambo makubwa zaidi. Kuna maisha washirika wangu yalivyo ni kwamba unaweza kumtii Mungu kwa kitu kidogo sana. Kwako unachukua kidogo, lakini mbingu inakuzingatia mno kiasi kwamba inaona kabisa huyu mtu sasa anaweza akaaminika kwa nafasi fulani. Kuna watu ambao Mungu amewaamini kuwa viongozi wakubwa, si kwa sababu walikuwa viongozi wakubwa kihalisia. Waliweza kumtii Mungu kwa vitu vidogo vidogo. Kuna mtu mmoja hivi alimtii Mungu akaanza kuchukua jimbo fulani maeneo ya Kawe pale, eh? Akachukua tu fomu ya ubunge, akawa mbunge. Kwa kumtii Mungu nafasi ya ubunge, Mungu akaamini mtu akawa rais. Hebu fikiria Magufuli ambavyo alikuwa anapita kwenye hizi wizara. Hivyo unajua mtu ambaye ameshakuwa rais ni mtu ambaye alikuwa na uwezo kuwa rais tangia zamani. Lakini ile kuchukua kutii wazo la kwamba aanzie wizara fulani, anapelekwa sijui wizara ya ujenzi, sijui uvuvi, na anafanya kwa ubora wote. Mungu leo akamuinua akampeleka kuwa rais. Uaminifu na utii kwenye vitu vidogo ambavyo Mungu anatuambia kufanya Mungu atuamini kwa mambo makubwa. Mungu niamini, nipe watu Mungu, nipe huduma kubwa. Mungu anaangalia namna ambavyo unamtii mchungaji wako. Wewe unaangalia Mungu niamini kwa vitu vikubwa, Mungu anaangalia ambavyo unamtii babako wa kiroho. Haumfuati babako wa kiroho au haumfuati mentor wako afu unategemea Mungu akuamini kwa mambo makubwa. Haiwezekani. Maisha yanaenda kwa kanuni. Kwa hiyo jambo la kwanza kumpenda Mungu ni kulishika neno lake. Sema kulishika neno lake na kuliishi. Kulishika neno lake na kuliishi. Neno la Mungu hata kama ulielewi mtu wa Mungu, wewe soma na kulishika. Nipata story ya mtu mmoja hivi alikuwa ni mwizi. Huyu mwizi alikuwa anaiba. Sasa moja kitu ambacho kilitokea kwa mwizi kwenye kuiba kwake, siku hiyo alikuta amemwibia mtu mkoba, ndani ya mkoba alikuwa na Biblia. Kwa jamaa ameiba hadi ameiba Biblia. Kuna mwizi ambao umekubue. Yaani ameiba, siku hiyo ameiba, akakuta ameiba mkoba wa mtu ambaye ndani yake kuna nini? Kuna Biblia. Kwa hiyo mwizi hivyo kuta kuna Biblia tena. Akachukua Biblia, akasema bwana, ngoja nianze kusoma Biblia. Sasa yeye amechukua makini kusoma Biblia, anakaa masaa mawili anasoma Biblia. Masaa manne anasoma Biblia. Akajisikia kitu fulani ndani mwake kinatokea. Akaanza kusoma Biblia mpaka akajikuta kuiba ameacha. Neno la Mungu ni tamu bwana. Yaani analisoma neno la Mungu mpaka akakuta kuiba ameacha. Ndio mpaka akaanza kutafuta mtu amuongoze sala ya toba. Kwa hiyo neno la Mungu bwana, hata kama ulielewi muda huo, wewe lishike, lisome, litafakari. Mtu mwingine, pastor, mimi nasoma kweli Biblia kila siku, mbona sielewi? Hata kama uelewi, endelea kusoma. Endelea, endelea. Kwenye kuendelea huko Mungu anakupa namna ambayo wewe siku moja unasoma, macho yako yamefunguliwa, unaona maajabu ya sheria yake. Na mimi nakuombea Mungu afungue macho yako uone maajabu ya neno lake kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu afungue macho yako uone maajabu ya neno lake kwa jina la Yesu. Zaidi sana Mungu akupatie kiu na shauku ya neno kwa jina la Yesu. Sasa hivi, heri wenye njaa na kiu ya haki. Neno la Mungu ukiwa na njaa na kiu nao, utajisikia kulisoma, kusikia audio. Utakubali siku ipite hujasoma Biblia yako. Siku ipite hujasikiliza audio hata nusu saa. Mtu mwenye njaa na kiu ya haki. Na kuombea ndugu yangu, Mungu akupe njaa na kiu ya neno lake kwa jina la Yesu. Bwana kuongezee hiyo njaa, Bwana aongeze hiyo njaa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huyu mwizi bwana alikuja ameiba Biblia, Biblia ikambadilisha. Vipi wewe ambaye unasoma Biblia kila siku? Vipi wewe ambaye unasoma Biblia kila siku? Kwa hiyo unasema unampenda Mungu alafu haulishiki neno lake. Na kitabu cha Petro wa kwanza 1:14 tunaona jambo moja zuri sana kwa habari ya utii. Petro wa kwanza 1:14. Ukweli ni kwamba mmoja wa adui mkubwa wa kumtii Mungu ni miili yetu. Mmoja wa adui mkubwa wa mapenzi ya Mungu, kuyatii au kuyatimiza mapenzi ya Mungu ni mwili. Adui mkubwa wa kuyatii au kuyatimiza mapenzi ya Mungu ni mwili wako. Wengi wameshindwa kumtii Mungu sababu ya nini? Huu mwili. Shetani sio adui yako kabisa. Niangalie vizuri. Shetani sio adui yako. Adui wa kwanza kabisa ambaye unapaswa kumshinda ni mwili wako.
Ukiweza kuushinda mwili wako utapata neema ya kufanya mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu. Kwani hujasoma habari za Bwana Yesu? Yesu anaenda msalabani, kitu cha kumzuia msalaba wa Bwana Yesu nini? Ni mwili. Roho i radhi, mwili nini? Mwili ni dhaifu. Adui mkubwa wa kumtii Mungu ni miili yetu. Kwa namna mojawapo ya kuanza kumtii Mungu ni kushughulika na kuiweza miili yetu, kuziweza tamaa za mwili. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:4. Kila mtu ajue namna ya kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kama kweli tunataka tumpende Mungu, tumtii Mungu, lazima tujifunze kuiweza miili yetu. Maana miili yetu ndio adui wa kwanza wa kutuzuia sisi hapa kuweza kumpenda Mungu kikamilifu. Kila mtu kwenye Biblia ukiangalia majinali wakubwa sana katika kitabu cha Waebrania 11 walikuwa wana temptation kwenye miili yao. Temptation kubwa ambayo itakuja kwenye maisha yako, kwenye mwili wako. Lazima ujue namna ya kuushinda mwili, namna ya kuuweza mwili. Mungu akupatie hiyo neema kwa jina la Yesu. Uweze mwili wako kwa jina la Yesu. Ule ulaji wa roho ufanye uweze mwili wako kwa jina la Yesu. Kwa mwingine kuta kinachomzuia yeye ni hasira hasira tu. Unajua habari za Musa? Kilichomzuia Musa kuingia kwenye ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewaandalia watu nini? Hasira. Kwa mwingine mtu kinachokuzuia kuyafanya mapenzi ya Mungu kikamilifu ni hasira. Wewe ni mtu kunununa tu, eh? Unamnunia baba yako na mama yako. Mama sitaki bwana, kama mtumie hela mimi nanuna, siwapikii tena. Au ni baba wa familia, siku hiyo amenuna, haongei na mtu yeyote nyumbani kwake. Anawazuilia tu chakula. Na chakula chenyewe hiyo siri. Ni mume ana mke wake, ni mama ana nyumba yake, mume amefanyia sijui jambo fulani fulani, amezila na chakula leo spiki, ujipikie mwenyewe. Wewe umefanyia hivi. Oh, kumpenda Mungu ni kulishika na kuliishi neno lake. Kwa hiyo mwili kwa asilia una asili ya kutokumtii Mungu. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:14 anasema vizuri. Hebu nisomee hapo. Petro wa kwanza 1:14 anasemaje? Ndio. Umeona kama watoto wa nini? Wa kutii. Kumbe sisi hapa ni watoto wa nini? Wa kutii. Kwa hiyo asili yetu ni kutii, lakini ile kutii kunazuiliwa na miili yetu. Jambo la pili kuhusu kumpenda Mungu, kumpenda Mungu ni kumpenda ndugu na jirani. Kumpenda Mungu, maana ya pili ya kumpenda Mungu ni kumpenda ndugu na jirani. Sema kumpenda Mungu ni kumpenda ndugu na jirani. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Naomba tuende pale pamoja haraka haraka. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo. Umefika tusome kwa pamoja? Tusome, anasemaje? Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Ehe. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba unampenda Mungu ambaye amemzaa ndugu yako katika Kristo afu ukashindwa kumpenda ndugu yako. Waraka kwanza Yohana 5:1. Mstari wa pili, katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa hiyo kama kweli unampenda Mungu na kushika amri zake, utawapenda watoto wa nani? Wa Mungu. Maana watoto wa Mungu ni watu ambao wameokoka, ndugu zako katika Kristo. Watu wa Mungu, mmoja wa watu ambao tunapaswa kuonyesha upendo ni jamii ya waaminio. Hao ndio wa kwanza kabisa kuonyesha upendo. Mpende jirani yako hapo kanisani, mpende ndugu yako kanisani. Kwa ndugu yako amepungukiwa kitu fulani, akamwambia bwana, ndugu yangu nisaidie hela fulani, msaidie. Baadaye ukuta anachelewesha kurudisha, mwambie tu ndugu yangu, kama umefanikiwa kurudisha utanirudishia, sikurudishia, Bwana ni mwema. Unajua kuna nafanya upendo na usemea hapo. So ile mtu amemkopesha mtu, ndo hata kanisani haji, anasema mchungaji, kanisani nimemkopesha mtu fulani hela yangu, hadi leo hajanipatia, na yupo kanisani kabisa, tunasaidia kanisani. Kuna muda mwingine unajua mtu anaomba, analia. Sasa nasema mtu analia nini? Sina mdai huyu mtu kabisa, analia nini mbele za Mungu? Mbona watu ni wanafiki jamani. Yaani watu ni wanafiki kabisa, wanalia mbele za Mungu alafu namdai. Na jirani yangu, no.
Kweli tena, hii kitu ipo kabisa. Unajua ukamkopesha mtu jirani yako mpendwa, afu akatoka na hela yako. Bado ni mpendwa, bado ni ndugu katika Kristo. Haya. Anasema katika hii tunajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo nani? Kwa namna ambavyo unapenda Mungu inadhihirika pale ambapo unawapenda watoto wa Mungu. Mstari wa 3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si zisiona hapo hiyo point ya kwanza. Kupenda Mungu kushika amri zake. Haya, tusome mstari wa 4 kwa sauti. Ndio. Umeona? Sasa hapa anasema kile kilicho Mungu ushinda ulimwengu, maana yake kuweza kushinda, kuweza kuanza kupenda ulimwengu. Kupenda kwa hisia hawezi kupenda, lakini mtu ambaye anapenda Mungu ndani mwake anaweza kumpenda mtu ambaye amezaliwa na huo upendo. Haya, twende tusome tena, twende mbele. Waraka kwanza wa Yohana sura hiyo ya 4, turudi tu hapo nyuma 4, tuanze mstari ule wa 8. Hapo kwa rudi tu nyuma, Waraka kwanza wa Yohana 4:8 anasemaje? Yeye asiyependa, kwa sauti sio kwa pamoja, 1 2 3, anasemaje? Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mstari wa 9, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mstari wa 10, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanishi kwa dhambi zetu. Mstari wa 11, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Kwa hiyo mtu ambaye kweli anaona kwamba Mungu amefunua pendo lake ndani mwake ni mtu ambaye anaweza kuwapenda. Imetupasa na sisi fanyaje? Kupendana. Haya, mstari wa 12, mstari wa 12, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Mungu akujalie pendo lake kukamilika ndani mwako kwa jina la Yesu. Unapowapenda ndugu kwa Kristo, Bwana alikamilisha pendo lake ndani mwako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuwapenda ndugu, sababu pendo la Mungu limekamilika ndani mwetu, tunaweza tukapenda. Mstari wa 13, tunasema mstari wa 13, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Mstari wa 14, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. 15, kila akilia ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu kaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Haya, naomba mstari wa 16, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani yake na Mungu. Okay. Mstari 17, katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi ulimwenguni humu. Haya, mstari 14 kwa sauti, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Mstari 19, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kwa hiyo kuweza kuwapenda ndugu sababu Mungu alitupenda sisi kwanza. 20. Naomba tusome mstari 20 kwa pamoja, mstari 20 kwa pamoja kwa sauti. 1 2 3, nasemaje? Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Kumbe ndio hivyo, very simple. Huwezi kusema unampenda Mungu usiyemuona wakati unamchukia mpendwa wako kanisani, unamchukia, una beef na jirani yako kanisani, una kinyongo fulani na jirani yako kanisani. Ndio makanisa siku zote wana beef. Hapo kanisani hapo wana beef. Wamewekeana kama vile mtu amefanya jambo fulani, haiwezekani, haiwezekani. Imeleka moyoni. Sasa kwamba mtu akisema anampenda Mungu, tena ni mtu binafsi, naye anamchukia ndugu, huyu mtu hajakamilishwa katika pendo. Amen. Amen. Tunaelewa hapo? Kwa hiyo kumpenda Mungu ni kumpenda ndugu. Kumpenda nani? Kumpenda nani? Kwa hiyo unapompenda ndugu, maana yake Mungu sipo ndani mwake. Unampenda Mungu ambaye yuko ndani ya yule ndugu yako.
Hujanielewa. Mungu yuko ndani yako. Unapompenda ndugu yako unampenda Mungu ambaye yuko ndani mwake. Haya, jambo lingine hapo kwenye ndugu, okay, sawa. Jambo lingine maana kwamba kuna kumpenda jirani. Sema kumpenda jirani. Jambo la pili sio kumpenda tu ndugu, ila pia kumpenda nani? Jirani. Kitabu cha Luka 10:29 hadi 37. Luka 10:29 hadi 37, Biblia inatuonyesha kwa habari ya kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anasafiri alafu akawa ameangukia kwa wanyang'anyi. Biblia inasema kwa habari ya watu kadhaa wa kadha wakawa wanapita kumwona yule ndugu yetu. Akapita Farisayo. Sasa kwamba alikuwa anaelekea wapi? Hekaluni. Akapita akamtazama, akapita pembeni, akaenda zake. Akapita Mlawi, mtu ambaye anatumika kanisani, akamtazama, akaenda zake. Baadaye akapita Msamaria mwema, mtu ambaye hajaokoka kabisa. Alipomwona ameumia, akamchukua akampeleka kwenye zile nyumba za wageni, akamlipia, akamsaidia vidonda vyake, akaviponya, akamwambia huyu mtu mwache akae hapa mpaka apone. Yesu akauliza hivi, ni nani aliye jirani wa huyu mtu? Akasema hivi, ni yule Msamaria nani mwema. Watu wa Mungu, ni nani aliye jirani yako? Labda nikusaidie hiyo fumbo. Andika hapo, jirani ni nani? Biblia inasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Jirani ni nani? Eti jirani ni nani? Jirani ni nani? Kwenye haya maisha, yeyote ambaye yuko karibu yako ni jirani yako. Yule ambaye unaishi naye karibu, huyo ni jirani. Unasoma naye darasani ni jirani. Hiyo ni kesi ya kwanza. Kesi ya pili, hata mtu ambaye uko naye barabarani humjui ni jirani. Kwa jirani aishi tu mtu ambaye unakaa naye nyumbani au unaishi naye karibu. Lakini pia jirani ni mtu ambaye anafanya nini? Unaweza kukutana naye njiani. Kwa mfano, nipata story fulani nilipenda. Apostle Johnson Suleman anasema kwamba yeye huwa anatoa zile hela kuwasaidia watu kusoma shule, scholarship, sawa? Analipa scholarship watu ambao anawasaidia kwenye hata hawajui, ila sababu ya taratibu ya ofisi, ndio ya ofisini akikaribisha kila kitu, tena huyu anasaidia kweli, anatoa hela, anakusoma. Mmoja mtu alimsaidia alikuwa ni mwanasheria. Baada ya kusoma sheria, mambo mtaani yakawa ni magumu. Jamaa akaamua kuingia kwenye jambazi. Akaanza kuvamia watu na magari yao, anapokonya magari, anachukua magari. Sasa siku moja Apostle yuko safarini, anatembea, anaenda ibadani tuseme labda. Gari yake ikasimamishwa. Majambazi ya usiku. Wakasimamisha ile gari. Simamisha ile gari, wakaanza kuwavamia. Shuka chini, shuka chini, shuka, majambazi wakasimamisha gari. Chini, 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 lala chini, lala chini. Apostle akasema hivi, mimi siwezi kulala. Mimi siwezi kulala. Kwa nini? Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kulala. Kama yeye mtu kuchukua chochote kichukueni, ila mimi siwezi kulala chini. Akasema okay. Kwa hiyo ni nani? Mimi naitwa Apostle Johnson Suleman. Apostle, ndio wewe ulinisomesha shule. Mmoja ya jambazi aliyekuja ameenda. Mmoja ya jambazi ambaye alikuwa anakusudia kumvamia Apostle ni mtu ambaye alimlipia ada. Jirani. Jirani. Hii story pia nifanyaje story ya Pastor Carlos Kilimbai. Pastor Carlos Kilimbai wakati mmoja ana huduma zake zile za semina anaandaga. Alikuwa ameandaa semina moja. Sasa sababu siku hiyo kwa kutoka hela kuchukua benki, akawa nyumbani usiku kwenye barabara moja hivi. Ile barabara kwenye gari lake alikuwa amebeba milioni 10. Fika sehemu gari ikaharibika. Gari imeharibika, afu ni sehemu ambayo huwa kunakuwa kuna majambazi. Sawa? Ghafla naona wana wanakuja nyuma. Watu wa Mungu, kuna mahali ambapo kinachokuokoa sio kwa jina la Yesu tu, ni kuishi vizuri na watu, kuwafanyia watu mema. Kwa hiyo siku hiyo Pastor Carlos anasema kwamba, akasema hapa anafanyaje? Hawa jamaa wanakuja hawa, ni kweli watachukua milioni 10 yangu hii na gari nzima na simu na kila kitu. Si ameharibikiwa pale njiani. Akasema hivi, ngoja akija hawa wana, akaita wana. Hawa wana, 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 njoo nimsaidie. Njoo tusaidie gari, tuisukume ile gari. Kuna 300,000 hapa nawapatia 300,000 hapa. Njoo tusukume basi chapu chapu. Wana wale jamaa akasema okay, kuna 300,000 hapa. Njoo, njoo, njoo. Wakasukuma gari, wakasukuma gari. Gari kaenda pale mbele ikakaa vizuri, akawapa 300,000 wakaenda. Wale wana hawakumvamia. Ila angekuwa ni mtu ambaye anasema anajifanya kwamba siwape hela yote. Anajifanya yeye ndio jamaa mkali na msimamo wake. Kuna watu kanisani ambao hadi leo wana msimamo.
Mimi msimamo wangu hata mchungaji hawezi kubadilisha msimamo wangu. Yaani kwa mtu ambaye hata anaishi na watu anasema mimi msimamo wangu huwa anafanyaga hivi. Mtu akifanya tu tofauti, hapa msimamo wangu huwa anafanyaga kwa hiyo bwana. Acha mambo ya kusimama. Mambo ya msimamo mtu wa Mungu kuna makini sana. Pastor Carlos Kimbai alivyowagaia watu wale 300,000, kuanzia siku hiyo wakawa wamefahamiana. Wale watu ndio watu ambao huwa wanameingia hata haya makongamano yake, wale wana majambazi wale ambao wanataka huwa wanameingia makongamano yake. Akiwa na semina yote ile anawaita wale wana, wanakaa kwenye semina, wanalinda semina, wanalinda viti, wanalinda vyombo. Zamani kabla hajapata wale wana, alikuwa anaibiwa sana viti. Ashia ameandaa viti vinaibwa. Vinaibwaje hajui. Ila wale wana wanajua watu wanavyoibaga viti. Kwa hiyo wakikaa pale wanajua namna hivi viti vinaibwa. Kwa hiyo wanazuia kabisa vitu kuibwa. Kwa hiyo jamani, tuwatendee watu mema. Tuwapende majirani. Kwa mtu unaweza kukutana naye barabarani hata afanani, mtendee mema tu. Sasa hivi kwamba usimzulie mtu mema ambao yapo kwenye mkono wako kuyafanya. Kama una hela unakutana na mtu ambapo unataka uweze kumpa, mnampatia tu. Na sio unampatia hela ambayo hata huwezi kula, unampatia jelo. Kama ni mtu anataka kumsaidia kweli, mtu amekaa njiani anaomba hela, mpe hata 10,000, 5,000. Sio unampa sasa jelo inamsaidia nini? Hata nikupa jelo sasa hizi unasema hivi jelo labda hiyo labda katika kasimu kanani kale kanini kale kajusi kale ka jelo kanini kale afia. Kwa hiyo Mungu, jirani. Jirani kwanza ni mtu ambaye unaishi naye karibu. Cha pili ni mtu ambaye yupo karibu na wewe au unakutana naye hata barabarani, wewe ni jirani. Tuwatendee mema. Kwa kumpenda Mungu ni kuwapenda majirani zetu pia. Amen. Amen. Unanielewa vizuri hapo? Haya, jambo lingine ni kwamba hapo ni kuzingatia kwamba haya maisha hujui ni nani atakusaidia. Kwa hiyo tujifunze kuwatendea watu mema, kuwapenda majirani zetu, watu ambao tukutana nao kwenye maisha yetu. Kwa mtu anaweza kumsaidia leo kama ambavyo nilitoa mfano wa apostol. Miaka mingi baada ya kusaidia, baada ya kutoka kwenye changamoto fulani. Haya. Jambo la tatu, maana ya tatu kumpenda Mungu, nimalizie hapo afu tuanze kwenye faida zetu. Tumalize kwenye hizo faida afu tutakuwa tunahitimisha somo letu. Kumpenda Mungu ni kukubali kumtumikia kwa bidii na kwa moyo. Kumpenda Mungu ni kukubali kumtumikia kwa bidii na kwa moyo. Nionyeshe mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa moyo ni mtu ambaye anampenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kukubali kumtumikia kwa bidii na kwa moyo. Kumtumikia kwa bidii na kwa moyo. Unaposema unampenda Mungu, tutaona utumishi wako nyumbani mwa Bwana. Tunaona namna ambavyo unaweza ukamtumikia Mungu kwenye nyumba yake. Na kumtumikia Mungu pia na kumtumikia mtumishi ambao Mungu amempa ameweka mbele zako. Kumpenda Mungu ni kukubali kumtumikia Mungu kwa bidii na kwa moyo. Nionyeshe mtu ambaye anampenda Mungu, tunaonyesha mtu ambaye yupo kwenye utumishi wakati wote. Hawezi akasema kwamba labda aende kanisani Jumamosi hamna watu ambao wanafanya usafi, akaona mimi naweza niende kanisa, akaenda kanisa peke yake. Huyu ni mtu ambaye anafanyaje? Anampenda Mungu. Mtu ambaye anampenda Mungu ala akaacha akatoa fedha zake kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Injili. Ni mtu ambaye anafanyaje? Anampenda Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Yesu anasema hivi kwamba hakuna anayeweza kuwatumikia mabwana wawili, aidha ni mali na Mungu, sawa? Sema hivi maana atampenda huyu na kumchukia huyu. Hakuna anaweza kuwatumikia, not underline kuwatumikia mabwana wawili. Alafu anasema hivi atampenda au kumchukia huyu. Maana yake kwamba moja ya kiashiria cha kumpenda mtu au ni pale kumtumikia. Kwa hiyo unaweza kwamba nampenda mchungaji wangu, how do you save that man of God before him? Hapo kwambia njoo kwenye usafi, unakuja kweli? Hapo kwambia leta mgeni, unaleta mgeni kweli? Kwa hiyo kumpenda Mungu ni kumtumikia Mungu kwa bidii. Na hapa kanisani tunao vijana wengi sana. Hebu vijana niangalie. Unajua ni jambo la ajabu, kijana yupo kanisani alafu bado amtumikie Mungu. Kuja kanisani kufanya usafi hataki. Yeye anasema yuko busy. Na yuko busy kitu gani? Hata ambacho yuko busy hakifahamiki. Kesho kesho kuwa mtu mzima. Unajua kuna wakati itafika ambapo nilikuwa mama yangu pale. Mama akitamani kudeki kanisa zima hili, kweli akawa na moyo wa kudeki, ila sasa umri imefika namna fulani, yani kudeki sasa haiwezekani. Anatamani sasa kudeki. Sasa mama yangu anatamani nideki kanisa zima, lakini kwa umri wake alio nao sasa hivi sasa hiki kiuno kikinama kanisa zima kudeki. Ila wewe Clara, hapo leo katika kanisa zima ukadeki kanisa lote na bado uko vizuri kabisa yani. Ila sasa nikwambia njoo kanisani udeki, anasema leo nilikuwa na out, nimeenda dusi.
Kumtembelea rafiki yangu fulani. Mtu ana safari zake vingi vingi, eh? Vingi vingi. Hapo ni siku ya usafi. Bila anajua ratiba ya Jumamosi kanisani tuna usafi. Anajua kabisa. Anajua kabisa. Amen. Mchungaji anamsema mshirika wake mmoja anayempenda, na mshirika wote aseme amina. Hilo nalo neno la Bwana, asema amen. Tumpende Mungu, tumtumikie Mungu. Tena nyinyi vijana, kabisa kwamba mkumbuke Muumba wako siku za nini? Za ujana. Namna ya kumkumbuka Muumba wako ni kwa kumtumikia kwa bidii, kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Na kumtumikia Mungu wakati mwingine pia ni kutumika kwenye kanisa la Bwana. Kwa mfano, unajua mimi nafurahi sana. Tusikie mahali ambapo watu wa Mungu sio mpaka uambiwe kitu fulani. Labda uone hapa kanisani labda kuna uhitaji fulani. Mtu ambaye anapenda kumtumikia Mungu ataona ule uhitaji, atatafuta namna ya kuzungumza mchungaji ili ule uhitaji uishe. Mimi nafurahi pale nafika tunakuwa tunashika mbao, yani sio mpaka tutangaze jamani tunanunua vyombo. No, no, no. Bwana amekubariki milioni yako 5, nunua drums. Leta drums bwana. Unabariki, yani unatafuta baraka kwa namna sababu gani? Unampenda nani? Mungu. Unatafuta nafasi ya kumtumikia Mungu unayempenda. Amen. Haya, twende tuone faida za kumpenda Mungu. Unapata faida gani ukimpenda Mungu? Hapa ni tutaenda kumalizia faida za kumpenda Mungu. Na kama dakika 10 nitakusomea hizi faida tu ili tuweze kuhitimisha somo hili. Naamini unaelewa kitu jamani. Amen. Amen. Faida za kumpenda Mungu. Jambo la kwanza, Mungu atakufunulia mambo yake ya siri. Mungu atakufunulia mambo yake ya siri. Mungu huwa anawafunulia mambo ya siri wale watu wanaompenda. Ili Mungu akufunulie mambo yake, moja ya jambo ambalo litavutia Mungu kufunulia mambo yake ni pale ambapo anaona moyo wa kumpenda. Unajua hata wewe mwenyewe siri zako huwezi kumwambia mtu ambaye hakumpendi. Vile vile Mungu huwa anazifunua siri zake kwa wanaompenda. Waraka kwanza wa Korinto sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Mambo yale ambayo macho hayajayaona, mambo yale ambayo masikio hayajasikia, mambo yale ambayo hayajaingia katika moyo wa wanadamu, mambo yale ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Ukimpenda Mungu kuna mambo ambayo amekuandalia. Hata kama saa hizi maisha yako hayafanani, ila ile upendo wako kwa Mungu kuna vitu ambavyo Mungu amekuandalia, mambo ambayo macho yako hayajayaona, mambo ambayo hujawahi kuyasikia, mambo ambayo hata hajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Yaani kwamba mambo yale ambayo Mungu aliwaandalia, yaani ni Mungu mwenyewe kabisa amewaandalia wanaompenda. Hebu tufike sehemu ambapo tumpende Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana auongeze upendo wako kwake kwa jina la Yesu, ili upokee siri za Mungu ambazo amekuandalia kwa jina la Yesu. Ukimpenda Mungu, Mungu atakufunulia mambo yale ambayo ni asili. Mungu afunulie kila mtu siri zake, anamfunulia wale watu ambao nini anawapenda. Yesu aliwapenda wanafunzi wake wote kama makutano, akawapenda wale 120, akawapenda wale 70, sawa, akawapenda wale 12, lakini kuna watatu na kuna mmoja aliyowapenda kuliko wote. Nisikize vizuri. Yesu aliwapenda makutano wote. Yesu aliwapenda wale 120 wote aliwapenda. Sio alikuwa anaficha neno la Mungu, anawapa siri za mbinguni. Pia aliwapenda wale 120, wale 70. Pia aliwapenda wale 12. Lakini wakati anapanda mlimani alipotokewa na Musa na nani na Elia, alikuwa na wanafunzi wangapi? Watatu tu ambao aliwapenda, kwa sababu hawa nao kuna namna ambavyo walimpenda huyu Bwana Yesu. Kwa tufike mahali ambapo tunampenda Mungu kiasi kwamba sirini kwetu tunakuwa ni watu wa ibada na Mungu. Mungu anaona upendo wako pale ambapo unatumia muda wako na Mungu. Unatumia muda wako na Mungu. Namna ambavyo unakaa naye sirini. Unatumiaje muda wako na Mungu? Mungu amekuwaje kipaumbele kwako? Namna ambavyo ukakaa peke yako, unakaa na neno la Mungu na litafakari. Mungu anakufunulia siri zake. Haya, pia Mungu kufunulia siri zake, hapa kuna yale mawazo ya kimungu, divine ideas. Mungu huwa anaachilia divine ideas, yale mawazo ambayo yanabadilisha maisha ya kwako binafsi na ya wengi, pale ambapo unakuwa ni mtu wa kumpenda Mungu.
Uchumi wako ambao kwa muda mrefu umekuwa ukikusumbua, unapoendelea kumpenda Mungu, Mungu anaweza kuachilia wazo fulani ndani mwako. Maana kumpenda Mungu kunapaswa kuwa ni jambo ambalo kila siku unaendelea kulicultivate. Mambo yameenda vizuri, yameenda vizuri, unaendelea kumpenda Mungu. Mungu amefanya vile ambavyo ulitegemea afanye, hujafanya vile ambavyo ulitegemea afanye, bado unaendelea kumpenda Mungu. You are committed to love God in every situation. Bodaboda yako imeibiwa, bado unaendelea kumpenda Mungu. Kwa nini? Sababu kumpenda Mungu hakuangalii hali ya mfukoni mwako. Wengine ambao kumpenda kwao Mungu mpaka awe na hela mfukoni, mpaka mambo yaende vizuri. Lakini tufike mahali ambapo tunampenda Mungu hata kama mambo hayaendi vizuri, akisema hivi bado utaendelea kumpenda Mungu, kwamba nikimpenda Mungu atanifunulia siri zake na mambo ambayo ameyaficha kwa ajili yangu. Amen.
Amen.
Pokea neema kumpenda Mungu kwa jina la Yesu. Pokea neema kumpenda Mungu kwa jina la Yesu. Kwa hata mawazo ya kimungu unaweza ukayapata ukiwa ni mtu wa kumpenda Mungu. Danieli 9:20-22, Mungu alifunulia Danieli mambo ambayo alikuwa anampenda, akamfunulia Danieli mambo ya siri ambayo watu wengi walikuwa hawajui. Danieli 9:20-22. Jambo la pili, kumpenda Mungu kunaleta faida gani? Mchungaji, kwa nini nimpende Mungu? Ukimpenda Mungu, Mungu atakusaidia na kukuonya unapotaka kutoka kwenye mstari kabla haujaharibu au mambo hayajaharibika. Oh my God, this is so powerful. Ukimpenda Mungu atakusaidia na kukuonya unapotaka kutoka kwenye mstari au kabla mambo hayajaharibika. Kuna wakati mwingine watu wa Mungu hatushindi dhambi kwa sababu ya mifungo yetu. Hatushindi mambo fulani kwa sababu ya namna ambavyo labda tunamtolea Mungu sana. Kuna aina fulani ya kumpenda Mungu. Mungu anavyoona namna ambavyo unampenda, anatangulia mbele, anaona jambo aliko sawa, anakuonya mapema. Hebu pokea hii neema kwa jina la Yesu Kristo. Kabla baya yote haijapata mbele yako, Mungu akuonye mapema kwa jina la Yesu. Ndio maana kupewa Roho Mtakatifu, Yesu hivi Roho Mtakatifu huwa anatupasha habari ya mambo yajayo. Nipata story ya mtu fulani ambaye anaenda nyumbani, ghafla yupo barabarani, akajisikia ndani mwake msukumo wa kunena kwa lugha kwa sauti. Yupo barabarani, ni mama kabisa, akaanza shadagada kwa sauti kubwa kabisa, anaomba kwa sauti. Yupo barabarani, anaelekea wapi? Nyumbani. Aliyegundua kumbe muda ule wakati anaomba kwa lugha, kuna waizi ambao walikuwa wameingia nyumba yake. Wale waizi wakaingia nyumbani kwake kwa sababu ya kumtii Mungu na kuanza kuomba muda ule, wale waizi wakakusanya vitu wakaviacha wakaondoka. Yaani wameshakusanya kabisa vitu vyote, wamevikusanya vyote, wavibebe waondoke navyo. Lakini yule mtu alipokutia yale maelekezo na kuanza kuomba, wale waizi nini kiliwapata, wakaviacha vile vitu kabisa au wakaondoka. Mungu akuletee neema kwa jina la Yesu Kristo. Kabla mabaya ya kupata, Mungu ameshakuonya tayari. Mungu akupe neema ambayo kwenye familia yako kabla jambo lijatokea, wewe unakuwa ni mtu ambaye umeshajulishwa mapema kabisa.
Amen.
Kwa hiyo mambo ya kupata kwa surprise wewe ambaye unamjua Mungu, ah no bwana, hapana. Tunamjua Mungu inabidi tuwe mbele ya muda. Wakati mwingine wanajiuliza itakuwaje kwaje? Sisi tunaambia hivi, njooni. Tunakuwa kama wana wa Isakari, inaweza kwamba wana wa Isakari walikuwa na akili za kujua nyakati na nini ambacho Israeli wanapaswa kufanya. Mungu akupatie hizo akili ambazo utajua nini wanapaswa kufanya na nini ambacho kifanyike kwa jina la Yesu Kristo. Unapompenda Mungu, Mungu atakuonya kabla jambo hili lijatokea. Unajua wakati mwingine unaweza kukuta mbele yako shetani ameshaka mtego wa kuangusha kwenye zinaa kabisa, mtego kabisa umewekwa ambao uchomoki, ila kwa upendo wako kwa Mungu, Roho Mtakatifu anakupa msukumo wa kufunga siku tatu. Msukumo ndani yako kabisa, nasikia wa kufunga siku ngapi? Tatu. Sasa kama wewe ulivyo, kwa sababu hujawahi kufunga siku tatu, unasema hivi, ah, mimi siku tatu siwezi kabisa. Alafu nakuzingatia siku pamoja siku 64, kaomba tu 12 kila siku. Kumbe ndani mwako umepokea maelekezo maalum kwamba wewe unapaswa ufunge siku tatu. Yatii yale maelekezo. Unapotendeka yale maelekezo, kumbe huku mbele kuna huu mtego uliokuwa umeandaliwa kwako. Kwa kuyatia haya maelekezo kabla ya huo mtego ulioandaliwa, utashangaa ile miezi mitatu mbele kwa kufanya maelekezo ya kufunga siku tatu, pale ulipowekea mtego unavuka.
Amen.
Kwa kutii maelekezo huku nyuma. Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu.
Kabla mabaya hajapata kwa familia yako, wewe unajua kwa jina la Yesu. Kama mambo mazito hajapata familia yako na nchi yako, Mungu akujulishe kwa jina la Yesu. Ebrania 12:5 hadi 7. Ebrania 12:5 hadi 7. Naomba tufike pale tusome. Tunaona ambavyo Mungu akimpenda mtu huwa anamuonya, huwa anamrudi mapema kabisa. Ya ramashete kapalabada. Hebu fungua hapo Ebrania 12:5 hadi 7. Twende hapo, twende hapo, twende hapo, anasemaje? Moja, nifungulie basi Waebrania sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 7. Nifungulie hapo na tusome kwa pamoja, tuone namna ambavyo Mungu anaweza kutuonya kabla tujaingia kwenye mambo mabaya, kabla tujaingia mambo mabaya karibu maisha yetu. Na mimi naomba kabisa neema iwe halisi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hebu soma hiyo Waebrania 12:5 hadi 7, afu tutapata muda wa kunena kwa dakika moja kuchochea hii kweli iwe kweli ndani mwetu. Waebrania 12:5 hadi 7 anasemaje? Sauti yako haitoshi kabisa kwa sauti.
Usiyadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo wako ukikemewa naye.
Sawa. Ndio. Sawa, endelea.
Yeye ambaye
Yeye ambaye Bwana anafanyaje? Anampenda. Ufanyaje? Humrudi. Endelea.
Naye humpiga kila mwana amkubalie.
Naye humpiga kila mwana anafanyaje? Amkubalie. Endelea mbele.
Kwa ajili ya kurudiwa
Ndio.
Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Kwa hiyo Mungu anatutendea kama wana, na kwa kuturudia tunaweza tukastahimili mambo mengi sana. Kwa kuna wakati ambapo Mungu anakuonya sababu ya upendo wako kwake, unapokea maonyo fulani sababu Mungu anakupenda. Uta Mungu afundisha mahali hapa, unabeba kabisa maelekezo na Mungu akawa anakuonya, anakuambia wewe hii tabia uache kuanzia leo. Ni Mungu anakuonya sababu anakupenda. Haya, tuendelee kidogo. Kwa hiyo Mungu anaweza akatuonya jambo kabla hajatokea. Na kichocheo kikubwa cha hili jambo ni ule upendo wetu kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu pia anaweza kutuma hata mjumbe. Kwa mfano kwenye Biblia tunasoma habari za Paulo. Paulo kuna wakati ambapo watu walikuwa wamejikusanya, wamefunga kwa ajili ya kwamba hawatakula mpaka wamemuua Paulo. Sawa? Kwenye hayo mazingira Mungu akamsaidia mjomba wake Paulo, alikuwa wakati watu wanapanga hiyo njama, akaenda akamjulisha yule kiongozi wa kikundi kile cha askari, akamwambia huyu Paulo ukimwacha vibaya, kuna watu watamvamia leo watamuua. Mungu akuletea watu kama hao kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati watu wanakupangia mabaya, Mungu akuletea watu ambao watasikia mabaya yao, waje kukujulisha mapema kabla ya kupata kwa jina la Yesu. Wakati watu wengine wanawaza kuharibu ndoa yako, Mungu akuletee mtu ambaye anakuambia hivi, hawa watu wamepanga ndoa yako iharibike hivi na hivi na hivi. Mungu akuletee huyo mjumbe kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Bwana akuletee mjumbe ambaye atasababisha utoke kwenye jambo ovu kwa jina la Yesu. Wapo kusudia mabaya juu yako, Mungu akuletee mjumbe wa mema kwa jina la Yesu. Hii neema ni halisia kabisa. Uta watu wamekaa kikao huko, hujui alichokaa kuongea, uta muda tu umekaa naye anaropoka. Kumbe alikuwa anapanga hichi. Bwana akuletea watu kama hao kwa jina la Yesu Kristo. Watu wajikute tu wanatamani tu wakusaidie, wanatamani tu wakusaidie. Jambo la tatu ambalo ni faida kumpenda Mungu. Faida ya tatu kumpenda Mungu. Faida ya tatu ya kumpenda Mungu, Mungu atakuokoa kinyume na mambo maovu, kwenye mabano, uhakika wa ulinzi, usalama na kuinuliwa. Mungu atakuokoa kinyume na mambo maovu, kwenye mabano, uhakika wa ulinzi, usalama na kuinuliwa. Tukimpenda Mungu kweli kweli, itafanya Mungu atuokoe na mambo maovu. Ndio uhakika wetu wa ulinzi, usalama wetu na kuinuliwa. Zaburi 91:14. Hii ndio nalipenda sana. Zaburi 91:14. Anasema hivi, naomba tusome hapo pamoja. Zaburi 91:14. Mashakatala barada. Anasemaje? Tuende Zaburi 91:14. Zaburi tunamalizia. Zaburi 91:14 anasemaje?
Kwa kuwa amekaza kunipenda,
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Endelea.
Kwa kuwa amenijua jina.
Kwa kuwa amenijua jina langu. Endelea mbele, mstari wa 15.
Ataniita nami nitamwitikia,
Ataniita nami nitamwitikia,
nitakuwa pamoja naye taabuni,
nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa, fanyaje? Na kumtukuza. Endelea mbele.
Kwa siku nyingi
Kwa siku nyingi nitamshibisha,
nami nitamuonyesha
Nami nitamuonyesha. Kwa kuwa yote haya amesema hayo, imeanzia kwa kuwa amekaza kunipenda. Hebu watu wa Mungu, Mungu akupe neema ya kukaza kumpenda kwa jina la Yesu. Wakati mambo yanaenda vizuri, Mungu akupe neema ya kukaza kumpenda kwa jina la Yesu. Wakati mambo yanaenda vile ambavyo hujategemea yaende, Mungu akupe neema ya kukaza kumpenda kwa jina la Yesu. Kwa kuwa amekaza. Amekaza, amekaza. Hata kama changamoto hii kwenye ndoa imekuja sasa, lakini bado amekaza kunipenda. Hata watoto wake hawajawa vile ambavyo walikuwa wanategemea wawe, lakini bado amekaza kunipenda. Hata kama biashara yake kipindi hichi haijaenda vizuri, lakini amekaza kunipenda. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Rama shikete. Hebu sikia, hebu chukua sasa muda huu hata kuongea kwa bibi. Bwana nisaidie kukaza kupenda wewe. Matarabayada barade mesheketere barada. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Wapo wapi watu ambao watakaza kumpenda Mungu hata katikati ya changamoto wanazoziona mbele zao, hata katikati ya shida wanazozipitia. Mante kabara barada, mwambie kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza, amekaza. Mwambie Bwana nisaidie kukaza kukupenda wewe. Hela mashata na madia la sopa na deke pande leprodia balande. Nimejua hakika ya kwamba hakuna shida yoyote, hakuna adha yoyote itakayonitenga na upendo wa Kristo. Hakuna uchi, hakuna kukataliwa, hakuna kudharauliwa. Hata kama unadharauliwa namna gani, ukikaza kumpenda Mungu ana uwezo kukuokoa kwenye haya ambayo unapitia. Hiyo changamoto ambayo imekaa na wewe muda mrefu, ukikaza kumpenda anao uwezo kukuokoa, kukutoa hapo. La shakatara barada mende subrahande emparada bashekete eprodiska barabrada. Hata kama shule yako imepitia changamoto ukashangaa una carry over, lakini kwenye hiyo carry over namwambia Bwana, Bwana nitakaza kukupenda wewe. La sheketele barada luskatara baradia mande emparada baradia. Hata kama biashara yako mambo hayaenda vizuri, mtu anayemjua Mungu, mtu anayempenda Mungu ataendelea kukaza kumpenda Bwana kwa kuwa amekaza kunipenda. Bwana anawaokoa watu ambao wamekaza kumpenda tu. Bwana anakukuokoa. Lesheketele brada Aramashekete, kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda. Ramashatapa. Jiombee moyo wako, jiombee moyo wako. Nikusikia ukiombea moyo wako, mwambie Bwana, nipe moyo wa kukaza kukupenda wewe. Katikati ya majaribu yote ni kazi kukupenda wewe. Kuna mwingine hapa ambacho kinakusumbua ni kwamba bado Mungu hajathibitisha upendo wako kwako, ndio maana hajakuamini aina fulani ya uchumi, aina fulani ya kazi, aina fulani ya matokeo. Unapoenda kukaza kumpenda, inafanya Mungu aweze kukuamini na kukuokoa na kukuweka palipo juu. Mantaraba jerege ezura manda bararia manteke paradaya. Nasema kwamba kwa kuwa umekaza kumpenda, utakapomuita atakuitikia. Mashakataya. Wapo wapi vijana ambao watakaza kwenye utakatifu ni ujana wao, mbali na kila majaribu ambayo wanakutana nayo. Manteke paradia Aramashekete resu paradia manta katarabrada. Wako wapi vijana ambao, wako wapi mabinti ambao watakaza kumpenda Mungu hata kama atachelewa kuolewa, lakini anasema hivi, kwa kuwa amekaza kunipenda. Ramante keteleja emparada baradia. Anajua kabisa ndoa haiwezi kanitenganisha na upendo wa Mungu, mume hawezi akanitenganisha na upendo wa Mungu. Ramashakateria mande kepaya. Mimi sijui unapitia nini, ila hilo unalolipitia, endelea kukaza kumpenda Bwana, utaona Mungu akikuokoa, akukuinua na kukuweka palipo juu. Rabasheketeta zale mahanta la barada, kwa kuwa amekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda. Eramashata kapa elemondo zigaba likadabarande emparada barada, kwa kuwa amekaza kunipenda. Baba, nipe neema ya kukaza kukupenda wewe. Leshata ya barada, nionyeshe mtumishi wa Mungu ambaye Mungu Atamuinua na kumweka juu kwenye huduma yake. Ni mtu ambaye amekaza kumpenda, amekaza kumpenda. Niwaambie kweli, kuna aina fulani ya uchumi hujapata kwa sababu bado Mungu hajajithibitishia kwamba wewe umekaza kumpenda. La balada baredebe ezubrahanda baradia aramashiketerebraga rekontaribasante rebakaparabarana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, sema amen. Jambo la nne, Mungu atafanya kazi na mimi kuhakikisha napata mema wala sio mabaya. Moja ya faida kumpenda Mungu, Mungu atafanya kazi na mimi kuhakikisha kwamba napata mema wala sio mabaya. Warumi 8:28. Kanamarabashekete rikatarabaradaba. Tuko hiyo ya maombi. Warumi 8:28. Mungu atafanya kazi na mimi kuhakikisha napata mema wala sio mabaya. Rabashetete. Warumi 8:28. Hebu nenda kwenye Biblia yako pale, nifungulie Warumi 8:28. Mungu atahakikisha kwamba ninapata mema badala ya mabaya. Kwenye kazi yangu ninapata mema badala ya mabaya. Kwenye uzao wangu ninapata mema badala ya mabaya. Kwenye ndoa yangu ninapata mema badala ya mabaya. Naomba tusome hapo Warumi 8:28 nasemaje? Sijakusikia bado. Tufike hapo Warumi 8:28. Warumi 8:28. Anasemaje? Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kupatia nini? Mema. Yaani wale walioitwa kwa kusudi. Mungu afanye kazi na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aifanye ndoa yako ifanye kazi kupatia mema kwa jina la Yesu. Mungu afanye mahusiano yako ifanye kazi kupatia mema kwa jina la Yesu. Mungu afanye familia yako ifanye kazi kupatia mema wala sio mabaya kwa jina la Yesu. Mungu afanye kazi yako ikupatie mema wala sio mabaya kwa jina la Yesu. Mungu afanye masomo yako yakupatie mema wala sio mabaya kwa jina la Yesu. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wafanyaje? Wampendao katika kupatia mema. Kwa Kiingereza anasema vizuri. Naomba nisome kwa Kiingereza msikilize. Anasema hivi, and we know that all things work together for good to them that love God. All things work together for good for them that love God. Naomba jina la mwisho kabisa, naomba uchukue andiko uende nalo ukalitafakari. Mambo yote yatenda kazi kwa ajili ya mema yanayompenda Mungu. Na maana yake, kama ni shule yako, ukimpenda Mungu, shule yako itafanya kazi kwa ajili ya mema yako wewe.
Amen.
Kama ni kazi, kama ni ajira, ile ajira yako inabidi ifanye kazi kwa ajili ya kukupatia wewe mema. Haya ni kwa ajili ya watu wanaompenda Mungu. Kama ni mahusiano ambayo unaingia kwenye mahusiano labda, Hayo mahusiano utakuwa nayo yabidi yafanye kazi kwa ajili ya kupatia mema. All things work for good for those who love me. Mambo yote yafanye kazi kukupatia mema wala sio mabaya kwa jina la Yesu. Kwa jinsi ambavyo unampenda Mungu, umekaa hapa tangia ibada imeanza mpaka wakati huu, nasema hivi, wiki ambayo unaiendea, mambo yote yafanye kazi kukupatia mema kwa jina la Yesu. Kama ni kwenye uchumi wako, uchumi wako ufanye kazi kukupatia mema kwa jina la Yesu. Kama ni ile biashara unayoifanya, hiyo biashara ifanye kazi kukupatia mema kwa jina la Yesu. Kama ni habari ya malezi, habari ya watoto, wafanye kazi kukupatia mema kwa jina la Yesu. Mambo yote hufanya kazi kwa ajili ya mema ya wale wampendao Mungu. Unafanya nini? Mimi sijui unachokifanya, ila kifanye kazi kwa ajili ya mema yako kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.